Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, natambua mchango wa taasisi yako katika kusimamia sekta ya uthamini hapa nchini, na kutokana na ukweli huo, wathamini ni watu muhimu sana katika kufanikisha mipango ya taifa letu. Na ndugu wathamini, mjue kuwa taifa hili linawategemea sana, kwamba thamani ya mali ardhi tulionayo itatambuliwa tu kwa nyie kufanya kazi yenu kwa weledi. Endeleeni na majukumu hayo. Ninapozungumza umuhimu wenu ni kutokana na ukweli kwamba uthamini ni taaluma na ni taaluma mtambuka. Taaluma hii ni muhimu sana katika kukadiria thamani za mali kwa sababu mbalimbali ikiwemo fidia za ardhi ili kupisha miradi ya maendeleo na uwekezaji kwenye sekta mbalimbali, kilimo, ujenzi, viwanda, uchimbaji madini na vinginevyo, kunahitaji uthamini. Na kutokana na majukumu hayo na mengine mengi, sina shaka kwamba mtakubaliana nami kuwa kazi yenu inahitaji watumishi wenye weledi, wanaojituma, wanaowajibika na waadilifu. Kazi ya uthamini sio kazi inayoruhusu watu wasiokuwa na maadili, na nyie wenyewe mnawaita kwa jina ya ubabaishaji, vishoka. Hawana nafasi kwenye taaluma hii. Na hivyo basi, kila mthamini hana budi kujitathmini na kuona kama je, kazi zake za kila siku unao wito huu tulionao hapa. Na kwa kuwa bodi zipo na zinaendelea kuelimisha, nayo imani kwamba mnaendelea kuthamini kazi yenu, taaluma yenu na kuheshimu taaluma yenu vile vile. Sote tunafahamu kuwa serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inasisitiza ushirikiano wa sekta binafsi kwa maendeleo ya taifa. Na nimesikia akitambulishwa hapa mwenyekiti wa sekta binafsi kwenye eneo la uthamini. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mwenyekiti wa sekta uthamini kutoka sekta binafsi, serikali kuwepo kwenu ni sehemu ya sera yetu, na rais wetu kwenye hili ameweka msisitizo, na wasaidizi wote wakiwemo wao wa wizara wanawatambua. Endeleeni kufanya kazi yenu muhimu, weledi, uaminifu na uadilifu katika uthamini. Tunajua na nyie pia mnataka faida. Faida itokane na majukumu mnayoyatenda. Faida isitokane na kudhulumu kwa kazi dhidi ya mwananchi au serikali. Kwa kufanya hivyo tutafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa sekta binafsi, endelea kutumia fursa iliyopo ya kuwepo kwa tathmini kutoka sekta binafsi, lakini tunataka pia taasisi hiyo iwe ile inayotoa huduma bora na ya haraka sana. Wathamini wote mnapofanya kazi zenu, swala kuzingatia thamani halisi ya ardhi ya ujengo au chochote kinachofanywa tathmini ni muhimu sana. Ni matarajio yetu kwamba mtakapokuwa mnafanya hayo kwa uadilifu, mtaendelea kushirikiana na watendaji wengine katika kutoa makadirio ambayo hayawiani na thamani halisi, vitendo ambavyo vinasababisha kupoteza mapato ya serikali pia, lakini kuwanyima haki wananchi visipewe nafasi kwenye taaluma yenu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, uthamini wa fidia hapa nchini ni ufunguo wa maendeleo na mabadiliko chanya ya kiuchumi kwa kuwa unawezesha wawekezaji mbalimbali kupata ardhi na kuwekeza mitaji yao. Uthamini hufanyika na kuwezesha upatikanaji wa ardhi itakayotumika kwa ajili ya matumizi ya umma, kuweka miundombinu ya msingi, huduma za jamii, viwanda na kupanga makazi. Wizara ikishirikiana na Bodi ya Usajili wa Wathamini nchini imejipanga kuhakikisha shughuli zote za uthamini zinaboreshwa. Aidha, wizara itasimamia upatikanaji wa huduma hii kwa wananchi kwa wakati, kutatua kero mbalimbali za wananchi kama nilivyoeleza hapo nyuma kwamba tumefungua kliniki mbalimbali hapa nchini katika eneo hili la fidia na kuwezesha bodi kuwachukulia hatua kali wale wote wanaohujumu shughuli za uthamini.